Hali gani wanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media. Kama ndo mara kwa kwanza basi nakusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Diamond Platnumz atoa sifa kwa mke wake Zuchu na kumwambia kwamba Zuchu ni mke bora sana kwa upande wake na anatamani kuweza kuona akipiga hatua kubwa sana katika maisha yake kwa sababu kumekuwa na mambo mengi ambayo yanayoendelea na anatamani kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Na leo hii Diamond Platnumz ameweza kufunguka na kusema kwamba anatamani kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika misingi iliyo imara, lakini ni vile tu nakosa ni namna gani ambavyo nitakavyoweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika misingi iliyo thabiti. Na leo hii nataka kusema kitu kwamba nimeshachoshwa na yale maneno ambayo amekuwa akiongea watu kwamba mimi simpendi mke wangu, na leo hii nataka niwadhihirishie kwamba mimi ni moja kati ya mtu ambaye nampenda sana mume wangu na natamani kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa kwa upande wake, na natamani kuweza kuona akipiga hatua. Sasa leo hii bwana mkubwa huyu ambaye ni Diamond Platnumz ameweza kufunguka na kusema kwamba nimeshachoshwa na drama ambazo zinazoendelea sasa hivi mitandaoni. Mnachotakiwa kuweza kuelewa na kutambua ni kwamba nampenda sana bibi Zuhura na natamani kuweza kuona akipiga hatua kubwa katika maisha yake. Sipendezwi na hiki ambacho kinachoendelea kwa sasa, kwa sababu watu wengi hawaamini katika kile ambacho ninachokizungumza, na mimi sitaki kuweza kumwaminisha mtu kwenye kitu ambacho ninajua nina uhakika nacho, na natamani kuweza kuona maisha yangu yakiwa katika misingi iliyo imara ili kuweza kufikia malengo ambayo niliweza kujiwekea katika maisha. Na mimi sipendezewi kuweza kuona haya ambayo yanayoendelea kwa kipindi hiki yawe katika mikakati ambayo si bora kwangu, kwani mara zote nimekuwa nikizungumza sana kuhusiana na hili, hivyo sipendi kabisa kuweza kuona mke wangu Bibi Zuchu akiendelea kuwatakiwa na watu tofauti tofauti. Inatakiwa kila mtu aweze kuwa na mipaka yake katika kila hatua ya maisha ambayo anayoipiga. Mimi binafsi sipendezewi kuweza kuona haya yote yanayoendelea, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanatokea katika maisha, hivyo nahitaji kuweza kupata auheni ya maisha yangu, kwa sababu watu wengi wananizungumzia vibaya, nami binafsi sipendezewi na hiki ambacho kinachoendelea. Natamani kuweza kuona maisha yangu yakiwa katika misingi na mikakati iliyo bora, na kwa hiki ambacho kinachoendelea sasa naona kabisa watu tunataka kukoseana adabu kwa namna moja ama nyingine. Hivyo ni vyema kila mtu akadili na maisha yake, kwa sababu watu wengi wanaamini katika kile ambacho wanachokiamini, na mimi binafsi natamani kuweza kuona nikipiga hatua kubwa sana katika mahusiano yangu, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiniattack katika vitu ambavyo si vizuri kwa upande wangu, na natamani kuweza kuona kila kitu kikikaa katika mstari ulionyooka, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yametokea katika maisha yangu yote kiujumla.